Karibu tena kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nimeahidi jana kuletea video hii na itakuwa ni fupi. Ni video ambayo inasema mwanaume anayejua kunyonya lakini hajui kutia. Kesi hii imeletwa na mama mwenye umri miaka 40 na zaidi ambaye anamlalamikia mume wake. Mume wake ana tatizo la kuwahi kumaliza alafu anaishia kagoli hako kamoja, lakini huyu mwanaume ni bingwa sana wa kumnyonya, anamnyonya mwanamke mpaka anafika kileleni. Lakini mwanamke huyu anasema kwamba hamu yangu inakuwa haijaisha kiasi ambacho matiti yanamuuma, chuchu zinasimama ovyo ovyo. Anajisikia hamu kubwa kweli, japokuwa amepizishwa kwa njia ya kunyonywa sehemu zake za siri. Sasa hii ni kitu ambacho wanaume wengine wanajiona kwamba ni wajanja, kwa sababu anajua kunyonya, anaweza kumchezea mwanamke kwa vidole mpaka akafika kileleni, akajiona ni mjanja sana. Tafiti za kisayansi zinaonyesha sivyo, na shuhuda nilizonazo za watu ambao wanawake ambao wanalalamikia jambo hilo ni nyingi sana. Nimeshatoa video hii huko nyuma kwa sababu na video zaidi ya 2500 hapa, lakini nipenda kurefresh memory za watu ambao walikwisha kuangalia video hii, lakini najua kuna wengi wapya ambao wataiona video hii ambayo inafundisha hili la umuhimu wa mwanamke kuingiliwa. Mwanamke mmoja katika tafiti ya mada hii akasema kwamba ninapenda sana kuingiliwa. Kama nafanya mapenzi na mwanaume bila kuingiliwa, najisikia kutokutendewa haki. Anasema hivi, kufanya mapenzi na mwanaume ambaye analo dudu ambalo anapaswa alitumie alafu asilitumie, hiyo inaleta kero. Unatarajia uone kwamba mwanaume atalitumia dudu lake, lakini halitumii. Wanawake wengi wanasikitika sana na hilo. Sawa, imefika kileleni, lakini kuna tofauti za kufika kileleni. Unapomfikisha mwanamke kileleni kwa kutumia vidole au kwa kumnyonya, haiwezi ikafikiwa kiwango cha uzuri na utamu na ladha pale ambapo unamfikisha kileleni unapokuwa umemuingizia dudu lako. Sawa, mwanamke mmoja akasema hivi kwa Kiingereza, akasema hivi, the climax is just different level with penetration. If I orgasm before penetration, I feel I have missed something. Penetration is more fulfilling. Akasema hivi kwa Kiswahili, asema kufika kileleni ukiwa umeingiliwa na dudu la mwanaume ni tofauti kabisa katika ladha ya tendo la ndoa. Yaani kiwango chake, yani level yake ni kubwa, daraja yake ni la juu zaidi unapofika kileleni kwa kuingiliwa na mwanaume. Anasema hivi, kama nikifika kileleni kabla ya kuingiliwa ninajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Ninapofika kileleni nikiwa nimeingiliwa ninatosheka zaidi. Haleluya. Unasikia anasema ninatosheka zaidi. Ndio maana kwenye Biblia ikaandikwa hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 24 mstari wa 5 kwamba ni wajibu wa mwanamke, ni wajibu wa mwanaume kufikisha mwanamke kileleni. Maneno kwenye hii Biblia yanasema hivi, mwanaume atoapo mke mwaka mzima hata kama ikitokea vita asiende vitani, asipewe kazi yoyote. Mwaka mzima ajifunze kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Hiyo ni Biblia, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5. Na kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora kwenye Biblia anasema hivi, mwanaume anayeshindwa kumridhisha mkewe ni wa kudharauliwa kabisa. Sasa kwenye Kiingereza inatisha, anasema utterly despised. Yaani wa kudharauliwa kabisa kwa kiwango cha mwisho kabisa cha juu. Ndio maana mkemia mkuu mwaka juzi akasema kwamba asilimia 40 ya watoto waliomo ndani ya ndoa wale sio baba zao. Mtoto anaitwa nani baba fulani, lakini yule mtoto sio wake, wa dume jingine, mwanamke kachepuka, kwa sababu mwanaume hajui jinsi ya kumnogesha kwa kutumia dudu lake, anatumia vidole, anatumia ulimi, kitu ambacho hakipendezi. Mwanamke mwingine akasemaje? Akasema hivi, pale kunapokuwa na collaboration, collab, ita collab kwenye muziki, kunapokuwa na collaboration ya kuingiliwa na kunyonywa, sawa, inatosheleza zaidi na inakuletea hali ya kutosheka zaidi unapokuwa umefika kileleni. Unaweza kuona. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye changanye, sawa, vitunguu, nyanya, sawa, na pilipili hoho ili vinoge, ninogeshe, ninogeshe, ila tupo kupendana na wewe, raha tu.
Jamani, anasema hivi. Anasema hivi kwangu, huyu ni mwanamke mwingine. Anasema hivi kwangu mimi ni lazima niingiliwe, na ninapokutana na mwanaume ambaye anapata shida kunifikisha kileleni kwa kuniingilia kwa dudu lake, inaboa sana. Mwanaume suruali. Ndio huo msemo unaposema mwanaume suruali, unaboa. Una tatizo la kuwahi, dudu lako jembamba, dudu lako fupi, limepinda kama ndizi, alafu unashindwa kumfikisha mwanamke kileleni katika njia ile ya asili ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu. Unaboa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama una tatizo la kuwahi kumaliza na goli kamoja, tutafutane tuweze kusaidiana, kwa sababu inatisha kiwango cha wanawake ambao wanachepuka sasa hivi ni wengi mno. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine mpya. Kuna video nyingine mpya inakuja ya mwanamke ambaye amejichua. Sasa hii ni tofauti kidogo, inatisha. Hii ni shuhuda imekuja kwa mwanamke mmoja ambaye amejichua. Yaani inasikitisha sana. Inatisha sana. Kwa hiyo nimeamua kwamba nitatengeneza video nyingine kuhusiana na wanawake waliojichua na matatizo wanaokutana nayo. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Bye bye.